Nikiwa kama kiongozi wenu kijana, natamani kuona juhudi kubwa za vijana wenzangu wanaotaka mabadiliko niwe nazishuhudia kwa macho yangu, ili nitakapopata fursa ya kwenda kuzungumza kwenye serikali yangu niwe shuhuda wa yale mazuri ambayo wanawafanya vijana wenzangu. Vijana oye! Nimekuwa mdau mkubwa sana kucheza na vijana, nikiamini mwamvuli wangu wa uongozi umetokana na nyinyi vijana, na muda wote nikikutana na nyinyi vijana wenzangu huwa najisikia amani, na natamani kusema maneno haya yafuatayo. Kwanza, tusivunjike moyo. Pili, tutumie fursa vizuri. La tatu, tujipambanue. Tujipambanue vipi? Manake kwanza tujitambue sisi wenyewe vijana, sisi ni nani? Kuna msemo unasema kijana wa leo ndio, lakini tunasema sasa hivi kijana wa leo ndio taifa la leo na taifa la kesho, Mungu akitujalia. Vijana oye! Kwa sababu tukisema vijana wa leo ni taifa la kesho, tunaisubiri mpaka kesho, kitu ambacho kitakuwa sio sahihi. Kesho yetu inatakiwa iandaliwe leo ili iwe kesho nzuri. Vijana oye! Sasa mimi niwatake ndugu zangu, tujitambue sisi wenyewe, lakini tutumie fursa vizuri. Fursa zipo nyingi, zipo nyingi sana, na bahati nzuri serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi ametuundia wizara maalumu inayohusu vijana, lakini ametuundia pia wizara maalumu ambayo inaenda kuwashika mkono wajasiriamali. Vijana oye! Miongoni mwetu sisi ni wajasiriamali, sisi vijana miongoni mwetu ni wajasiriamali, lakini kuna fursa ambazo zipo kwenye hii wizara ya ujasiriamali bado vijana hatujazitumia vizuri. Na leo hapa nimshukuru sana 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 dada yangu pale. Mi naamini kwenye mafunzo yenu ambayo mmeyapata, na yeye atakuwa japo sehemu kidogo ameweza kuwapa elimu, na naamini mkiitumia vizuri elimu ambayo amewapa, basi mtafika mbali nyinyi kampuni, lakini na wale wengine ambao wanataka au wana nia ya kuanzisha vitu kama hivi. Vijana oye! Nataka niwaambie kwenye fursa za mitandao, wengi wetu tunakesha kwenye mitandao, lakini wengine mnaweza mkaona labda wanacheza, mtu akiwa na online business, lakini mnaweza mkasema huyu naye anapenda shengesha mambo mengi. Hapana, lazima tutumie mitandao vizuri ili tuweze kufikia malengo yetu. Kuna kijana mmoja mfanya biashara kwenye mitandao, mimi binafsi ananivutia sana, anaitwa Nifa. Wengi wenu si mpo kwenye mitandao ya kijamii? Huyo mkiangalia tu kama kijana ambaye unatamani kujifunza, nadhani mtapata darasa zuri sana kupitia yule ndugu yetu. Anapitia mengi, vikwazo vingi, lakini hajawahi kukata tamaa. Na kama mtamfuatilia vizuri, historia yake inaonyesha ameanza mbali sana, mpaka sasa hivi anamiliki maduka yake, anamiliki vitu vyake vya thamani kwa sababu ya kutokukata tamaa, lakini na kuendelea kujifunza na kuweza kutumia fursa zilizokuwepo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa ni waase ndugu zangu, kama kijana mwenzenu, basi nitatamani miongoni mwenu na nyinyi muje kuwa manifa ambao mtatokea hapa kwenye visiwa vyetu vya Zanzibar. Lakini jingine, mtaalamu wetu hapa wa SMIDA yupo, kama hajakupeni fursa ama njia za kupita, nitamuomba sana wakati mnaenda kutembelea kwenye hivi vivutio huko, basi akupeni kupeni ABC. Zipo fursa pale kwenye kitengo chao za kuweza kuwashika mikono wajasiriamali wadogo wadogo ambao mnachipukia, lakini ni kuna wajasiriamali wakubwa ambao tayari wameshasimama kwa miguu yao. Nyinyi ndugu zangu ambao sasa hivi mnaanza, dirisha hili ni lenu. Mshikeni mkono dada yetu akuonyesheni njia ya kupita, ili hata serikali nayo mtaenda kuipunguzia mzigo wa kuweza kuitegemea. Lakini kubwa zaidi, kupitia serikali zetu zote mbili kuna mikopo mbalimbali ambayo imeundwa maalum kwa ajili ya vijana.
Bahati nzuri mimi tangu nimekuwa naibu waziri sasa hivi huu naingia mwaka wa pili, lakini kwenye miaka mitatu yangu yote ya uwakilishi wangu wa vijana nilisimama kwa miguu yangu miwili kwenda kuitetea asilimia inayowahusu nyinyi vijana wenzangu. Vijana oye! Na bahati nzuri sasa hivi serikali imeshaweka utaratibu mzuri wa kuweza kuwakutanisha vijana na serikali yao na wizara yao kupitia Wizara ya Uwezeshaji ili muweze kupata fursa hizo za mikopo kupitia halmashauri zetu, kupitia manispaa zetu, lakini kupitia na mabaraza yetu ya miji kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nilitaka kuwakumbusha kwamba hizo fursa tumezitumia, lakini bado hatujafikia malengo yale ambayo yamekusudia na serikali yetu. Kwa umoja wetu, ikiwa kwa kikundi, ikiwa kwa mmoja mmoja, kwa sababu sasa hivi serikali imetoa fursa hata mtu mmoja mmoja pia naye anapata mkopo huo. Kwa hiyo nitawaomba sana ndugu zangu, kila mwenye idea ya kujenga, ikiwa peke yake mmoja mmoja ama ikiwa kwa kikundi, basi tuendeni tukazichukue fedha hizo ili tuweze kufanikisha yale malengo ambayo yamewekewa na serikali yetu. Lakini jingine nije kwa muhisani wetu, ametambulishwa mkurugenzi wa Salam Cave kama ni sponsor wa hili jambo, ametusaidia sana kwenye kutushika mkono, na ikiwa kama kijana lazima nimshukuru kwa sababu watu wachache sana wenye moyo kama huu. Wengi wao ukienda kujitambulisha na bidhaa yako ama idea yako, mtu anakurejesha nyuma. Kwa nini? Kwa sababu yeye tayari ameshasogea. Na wengine kabisa wanaweza akakupa maneno ya kuvunjika moyo kabisa, lakini yeye kaka yetu ameona hii ndiyo fursa ambayo ataweza kuwasaidia ndugu zake, ambayo ataweza kulipa fadhila kwa vijana wa Kizanzibari. Basi sisi vijana wa Kizanzibari tunakushukuru sana sana sana.
Salam Camp kazi ya ziada ni kuangalia vipaji vya vijana ambavyo tunahisi vinaweza vikasaidia kuendeleza nchi hii, kwa sababu nchi hii wanasema ni vijana, japo sisi ni vizee. Cha msingi kuweza kuwawezesha, hata kuwawezesha katika njia mbalimbali.
Tunajua una fursa nyingi ambazo unaweza kutupatia. Kwa mfano, wale vijana wamepata training, lakini wale vijana watahitaji mwendelezo. Mfano wake watahitaji masuala ya capital ili kwa ajili ya kujiendeleza zaidi kwenye masuala ya kibiashara. Na nilivyowaona mimi wapo vizuri na wapo thabiti, wapo yani wao wanahitaji go ahead yako.